Cristiano Ronaldo inaonekana kama hana shida na fedha, isipokuwa yeye kwa sasa anaangalia zaidi rekodi yake. Kwa hiyo hata umpe kiasi gani, kama hajaridhika na timu ambayo anataka kumpeleka hawezi kwenda. Taarifa tulizonazo hivi sasa kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari kutoka katika taifa la Ureno huko kwao ambako yeye amezaliwa, lakini pia katika vyombo vingine vya habari katika taifa la Uingereza ambako kwa sasa ndiko ambako soka lake lipo akiitumikia klabu ya Manchester United, vinaeleza kwamba Cristiano Ronaldo amekataa ofa ya kitita cha bilioni 584 kutoka kwa timu moja ambayo inamilikiwa na Waarabu na ambayo pia imeelezwa kwamba inapatikana katika falme za Kiarabu. Na hii inakuja siku chache mara baada ya kuwa taarifa zimetoka kuwa kuna timu moja ambayo haikuwa imetajwa jina na ilikuwa imetoa ofa ya kutoa shilingi bilioni 70 kuikabidhi Manchester United ili kumnunua Cristiano Ronaldo, lakini pia Ronaldo mwenyewe kupewa ofa ya hiyo bilioni 584 kwa muda wa miaka miwili, kwa maana ya angesaini mkataba wa kuitumikia misimu miwili klabu hiyo. Lakini pia sio yeye peke yake, hata wakala wake Bwana Jorge Mendes naye pia angeula kiasi cha fedha ambayo imekadiriwa kuwa ni bilioni 47 za Kitanzania endapo tu dili hilo lingekuwa limekamilika. Lakini taarifa zimetoka zikisema kwamba Cristiano Ronaldo yeye hana interest ama hana nia na ameamua kupotezea hilo dili ambalo mimi na wewe pengine labda tunaliota sana na inawezekana lisije kutokea kabisa katika maisha, ama pengine mmoja wetu akaja akatusua, hatuwezi kujua, make mipango ya Mungu nayo mingi. Sasa hiki kimetafsirika kama Cristiano Ronaldo anahitaji kuendeleza rekodi yake ya kuendelea kucheza katika makombe mbalimbali ambayo ni makubwa ikiwemo klabu bingwa Ulaya, na yeye hataki kuwa kama wachezaji wengine ambao baada ya kuwa wamefikia katika kumalizia soka lao, wengine wakaenda Marekani, wengine wakaenda falme za Kiarabu, wengine wakaenda China wakiwa wanalipwa kitita kikubwa cha fedha. Sasa yeye ni kama hataki hicho, anataka astaafu katika timu ambayo pengine ni klabu kubwa na pia akiwa anacheza mashindano makubwa. Hatuwezi kujua malengo yake sana kwa sasa, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ni kama anaendelea kuwatesa mashabiki wa Manchester United kutokana na kutokuwa na uhakika naye sana katika timu hiyo. Mimi naitwa Harith Jaha.